Akiona amechelewa, upo kwa nani? Nipo kwa fulani. Akiona yuko vizuri, anasema kwa sababu ulikuwa kwa fulani hakuna shida. Huwezi ukamruhusu mtoto wako aongee na yeyote yule. Kama sisi hatuwezi kuruhusu watoto wetu waongee na yeyote yule, zaidi sana Mungu wa mbinguni hawezi akafurahi tukishikamana na watu ambao Bwana hataki tushikamane nao. Na mshikamano una matokeo, muunganiko una matokeo. Waliounganikaga na watu wa Mungu hawakubaki hivi hivi, na inawezekana kabisa waliunganika, walikuwa hawajui wanaungana na nani, kwa sababu walikubali na wakawapokea kila kilichokuwa kinafanyika kwao, kwa sababu tu yupo mtu aliyeungana naye, vitu vilienda sawa. Tukianza Mwanzo, unakuta Labani anakubali kuunganika na Yakobo. Yakobo anafukuzwa na baba yake, anasema nenda kwa mjomba wako. Anapofika kwa Labani, Labani hakuukataa ule muunganiko, wala hakusema umekuja kwangu kwa sababu kwenu wamekufukuza, kwa sababu kaka yako anataka akuue, kwa sababu wewe ulinyang'anya baraka za kaka yako ndio maana umekuja. Labani alimpokea kama mjomba wake, na inawezekana tu alimchukulia ni mtu wa kawaida kawaida. Ndio maana hata kumthamini sana hakumthamini, maana alimweka ni kibarua wa kumchungia ng'ombe, ila kwa sababu tu alikubali kuunganika naye. Kumbe anayeunganika naye ni mtu aliyezibeba baraka. Bwana anasema kwenye Mwanzo kabisa, anamwambia Ibrahimu, atakaye kubariki mimi nitambariki. Yaani atakaye kubariki Ibrahimu, atakaye kukubali Ibrahimu, atakaye kupokea Ibrahimu, kwa sababu tu amekupokea, kwa sababu tu amekukubali, na mimi Mungu nitambariki. Kumbe kuna watu tunapataga baraka sio kwa sababu tulistahili kubarikiwa, ila kwa sababu tumekaa na watu waliobarikiwa. Labani alikuwaga ni mfugaji tokea hapo zamani, lakini Biblia haisemi kuwa Labani alibarikiwa, lakini alipoingia Yakobo ndani, mifugo ya Labani ilianza kuongezeka. Haikuongezeka kwa ufundi wake Labani, ni kwa sababu yupo aliyebarikiwa ndani, naye Labani amemkubali. Labani hakubaki kama alivyo, alibarikiwa kwa sababu amekubali kuunganika na mtu aliye sahihi. Wengine wanawapokeaga watu wa kawaida na Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tuko bize sana kutafuta wa kuunganika naye kwa sababu anaweza kuunganika naye, lakini sio mtu sahihi wa kuunganika naye. Maana sio kila anayesali, kila unayeimba naye kwaya, unayesali naye kanisa moja akawa mtu sahihi wa wewe kuunganika. Hapana, mnaweza mkasali kanisa moja, lakini asiwe mtu sahihi kwako. Mnaweza mkaimba pamoja, lakini asiwe sahihi kwako. Hata mnaweza mkaomba pamoja, lakini asiwe mtu sahihi kwako. Maana yeyote asiyekibeba kile kitu ulichokibeba wewe, huyo hafai kuunganika naye. Tunatafuta mtu aliye sahihi ili mambo yaende, lakini unaweza ukampata mtu ambaye kwako sio sahihi, lakini kwa mwili ukimwangalia kwa mwili unasema huyu ni sahihi kwa sababu labda ananisaidiaga. Msaada wa wanadamu, kuna kipindi ukigeuka utajuta kwa nini alikusaidia. Lakini kuna mtu ukiunganika naye, kuna mtu ukikaa naye sawa, kuna mtu mkishikamana naye, hata watu wanaokuletea mbele yako wanakuaga sahihi. Kuna watu waliopokea watu kama wajakazi tu, waliofukuzwa kwao, ambao kwao walikuwa hawatakiwi. Msome Yusufu,